Ulinzi la Wananchi wa Tanzania mnafanya mpaka sasa hivi la kulinda mipaka yetu vizuri na amani na utulivu tuliokuwa nayo nchini. Kwa hiyo nasema asante sana, tunashirikiana vizuri na Brigade Commander hapa na nadhani kwa kweli tunaridhika na ushirikiano tunaopata kutoka kwenye taasisi yako.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na mkuu wa Jeshi la Ulinzi Tanzania CDF Jenerali Venance Salvatory Mabeyo aliyefika Ikulu jijini Zanzibar kwa ajili ya kumpongeza. Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limeendelea kufanya kazi kubwa ya kulinda amani nchini na kutoa pongezi maalum kwa kuisimamia amani hiyo hasa katika kipindi cha uchaguzi mkuu uliopita.
Kushukuruni sana kwa kazi mlioifanya katika kipindi cha uchaguzi. Kwa kweli kama ilivyozoeleka kwamba Zanzibar wakati wa uchaguzi hali ya usalama inatetereka, lakini nashukuru sana safari hii mmesimama vizuri kuweza kusaidia kudhibiti.
Rais Dr. Mwinyi ameeleza kwamba kutokana na kuwepo kwa ulinzi na usalama kumepelekea wananchi wa Zanzibar kuendelea kufanya shughuli zao za kujiletea maendeleo kwa amani. Rais Dr. Mwinyi pia akatumia fursa hiyo kutoa pole kwa jeshi hilo kufuatia kifo cha Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga aliyefariki dunia katika hospitali ya Mirambo, manispaa ya Tabora tarehe 22 Januari 2021. Naye mkuu wa Jeshi la Ulinzi Tanzania CDF General Venance Salvatory Mabeyo kwa upande wake akatumia fursa hiyo kumpongeza Rais Dr. Mwinyi kwa kushinda nafasi ya urais wa Zanzibar na kueleza imani ya jeshi hilo kutokana na utendaji wake wa kazi.
Hata upande wa Muungano, na imani maelekezo yako yatakuwa ni kwa ajili ya kuimarisha mustakabali wa usalama wa nchi yetu, usalama wa muungano wetu, usalama na mustakabali wa wananchi wote.
Jenerali Mabeyo akatumia fursa hiyo kutoa pongezi pia kwa wananchi wa Zanzibar kwa kuendeleza amani, umoja na mshikamano alionao. Wakati huo huo, Rais Dr. Mwinyi amekutana na Baba Askofu Michael Henry Hafidh, ambapo katika maelezo yake amempongeza askofu huyo pamoja na waumini wote wa kanisa la Anglican kwa kuendelea kuiombea nchi amani. Pamoja na hayo, Rais Dr. Mwinyi amezipongeza juhudi za uongozi wa kanisa hilo la Anglican la kutaka kujenga chuo cha amali kisiwani Pemba pamoja na azma yao ya kutaka kuwekeza katika eneo la Kiungani jijini Zanzibar. Mapema, Baba Askofu Michael Henry Hafidh amempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa ushindi mkubwa alioupata na kuelezea matumaini makubwa alionayo wananchi wa Zanzibar kutokana na uongozi wake, huku akimpongeza kwa kuwepo kwa maridhiano na hatimaye kuunda serikali ya umoja wa kitaifa.
Mwenyezi Mungu awajalie heri, akupeni baraka nyingi, awalindeni, awaondoshee shida zote.
Amina.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.